Yaani leo Vero umejua kuniweza. Yaani umeniweza kabisa. Mimi kule kuamkia kwenye majumba yetu jamani asubuhi yote hii. Tangu jana nilivyokutuma chumvi mpaka leo hujarudi jamani. Vero kwa nini lakini? Hata sijui utakuwa umeenda wapi na nina wasiwasi. Utakuwa yupo kwa mwanaume tu. Huyu yupo kwa mwanaume nasema. Jamani. Sijui kushinda upokuwa namfundisha hivyo. Yaani mimi hata simuelewi kabisa jamani. Yaani kanitafutia jazuo mimi hata sijui yule mzee nenda kumwambia nini jamani mimi. Mtoto bado mdogo, hata miaka 20 bado anaanza mambo ya wanaume. Jamani. Yaani nimechoka na kuchoka mimi, nimechoka najuta. Na tayari baba kashaniambia asitoke, akitoka tu na mimi ni nyuma. Hata si Mungu wangu ndakwambia. Mungu wangu mimi jamani. Ui. Hata sijui nafanyaje sasa. Yaani kusababisha mimi kwa majumba yake maana namuulizia kama vile chizi, jamani Vero yupo. Vero jamani kweli mimi, Mungu wewe jamani. Utakuwa upo wapi Vero? Namtafuta kote huko, kote hayupo. Basi kama unasikia jamani Vero rudi nyumbani jamani rudi. Umeleta muda mrefu hauna kweli jamani, ushaanza kwenda kwa wanaume kweli jamani, kweli Vero kweli.
Ha? Kipesile.
Oh, la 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 la. Kipesile, we kipesile, kipesile, we kipesile, kipesile, oh kipesile, naleta kipesile wewe, kipesile, oh kipesile wewe, kipesile, oh kipesile, kipesile, oh kipesile wewe, naleta mabala, naleta
Mtoto mshenzi huyo. Yaani kwanza nikimpata Vero, nikimpata. Hey. Yaani nikimpata mimi. Oh. Nimechoka mimi. Mungu wangu. Sasa hata sijui nenda kumtafutia wapi tena maana kote huko nimeshamkosa Mungu wangu. Na ule mzee si nenda kumwambia, kashaniambia asitoke, akitoka mimi ni nyuma yake. Oh, jamani. Maana tena kama vile mbuzi tunachungana, yeye mbele mimi nyuma. Ndo nini jamani? Kanitafutia balaa mimi. Oh. Nimechoka. Oh.
Kipesile. Kumbe ulikuwa serious kiasi hicho. Umemchukua kweli?
Ndiyo mama, nimemchukua, lakini roho yake imekuwa ngumu sana. Nimejaribu siku mzima kuitoa, imegoma. Yaani hata sijui nafanyaje.
Kwa nini? Hawana kinga.
Inaonekana ana kinga, ila kwa ninavyomwangalia kinga yake alipewa muda mrefu sana. Sasa hivi inakaribia kuisha nguvu.
Halima,
Abe baba.
mapema yote hii unatoka wapi na umeamkia wapi?
Baba, kuna kitu naenda kuangalia huko mara moja.
Mbona una wasiwasi hivyo?
Baba, mimi nipo sawa.
Ehe, na vipi kuhusu mdogo wako? Maana jana wakati wa chakula cha usiku hakuwepo. Ulisema tumbo linamsumbua jana usiku tulivyokuwa tunakula. Sasa vipi? Bado hajaamka?
Vero, bado amelala baba. Nimeongea naye. Tumbo bado linamsumbua.
Sawa. Ila nenda kamwamshe akae nje hapo apate hewa. Halafu kuna miti nitaenda kuhangaika pale. Inaua na inasaidia kutibu tumbo. Sasa naenda kumtafutia afu namletea. Sawa?
Baba.
Sasa tunafanyaje?
Relax.
Cha nini tena iko mama?
Hii ni sanda yangu ya akiba. Nilificha huko juu ya dari baada tu ya kuingia hapa. Hivyo basi, mlete huyu binti na umlaze hapa. Umfunge hii sanda kichwani kwake misili ya kilemba. Na kuhakikishia Kipesile haitofika jioni atakuwa tayari msukule wetu.
Kipesile, oh, kipesile wewe, naleta mabala.
Mama, utatumfanye msukule. Tukimfanya msukule babake atamuokoa. Tutakiona cha moto. Mimi ninachotaka mama, tumuue. Shauku yangu kubwa ni kumuona yule mzee akiwa analia huku akimzika mwanae. Hivyo tu basi, nikimwona tu analia, roho yangu itasafishika safi, nitalizika. Nisaidie mama kumuua.
Mlete hapa katikati ya uwanja.
Baba, huna haja kusumbuka kwenda kumtafutia Vero dawa. Kwa sababu tumbo lake sio la mchafuko kabisa. Ni matumbo yetu sisi wanawake. Na hizo dawa unazotaka kwenda kumtafutia baba hazizomsaidia chochote, kwa sababu mimi nalijua vizuri sana tumbo la Vero likianza, yani alikubali hata dawa linapoa tu lenyewe baba. Alafu baba, Vero huwa ana kichomi. Na pia akilalaga hapendi kuamshwa kabisa, maana anasemaga ana kichomi hapa. Kwa hiyo vile unavyomwamsha kinatembea yani tumbo zima. Kwa hiyo baba, usitafute yani usipate tabu kwenda kutafuta dawa la nini. Atakuwa tu sawa.
Basi kama ni hivyo safi, lakini mimi niko na wasiwasi, nijua labda ni matumbo yale niliyozoea. Lakini mwanangu, nikushauri kitu. Mgonjwa hataki kukaa ndani masaa mengi, basi atoke nje apate upepo. Sawa?
Sawa baba.
Mwamshe akae nje pale apate upepo.
Haya baba, sawa.
Nenda kamwamshe.
Oh, yeah. Oh. Unavunja imani za watu, umezwa balaa, mikosi, dhoruba, unanyanyasa watu, wewe una nini? Yani huna huruma katu, fitina unagombanisha mpaka ndugu, una nini wewe? Umejawa kiburi, huna stara, uso na aibu, jeuri kila kitu najifanya unajua, ujulizo na jibu. Hii dunia imebeba siri nzito ndani, wengine wanalia, wengine wanacheka, wapo furani, mimi navumilia, najua mapito teshani, nazidisha dua nyingi kwa Mungu, atanipa na mimi.
Mungu wangu, Vero siurudi. Mbona unanitafutia matatizo mimi? Ah, jamani. Mungu wangu.
Zunguka toka asubuhi. Nimezunguka mashule kama yote. Kazi hamna. Ila kusema kweli na mimi sasa nimebugi. Watu wanaomba kazi mwezi wa 12. Mimi naomba mwezi wa kwanza, wakati mwezi wa kwanza ni muda wa kazi. Hapa nisipokuwa makini hapa nitakufa na njaa. Hapa inabidi nitumie plan B. Hapa nisichague kazi. Mama ntilie twende. Sijui kufanyaje twende, kazi yoyote itakayokaa mbele yangu inabidi nifanye. Sasa naanzia wapi? Huku huku. Sio niende huku. Sio niende huku. Hamna shida. Poa. Mimi niondoke zangu.
Vipi Kipesile? Roho inatoka?
Nahisi kwa sababu ameanza kuishiwa nguvu baada ya kumfunga hii sanda kichwani, na hapa ninavyomuona amelegea sana, kwa hiyo naweza kutoa roho yake.
Jaribu basi tuone.
Kipesile. Halo mama mdogo. Ndio nimefika nyumbani. Muda ule unanipigia nilikuwa kituo cha polisi. Nimetoa taarifa tayari. Yaani mama mdogo hata sielewi imekuwaje kwa sababu leo ndio ilikuwa siku ya safari. Na alikuwa anajua kabisa, nahisi labda alikuwa hataki kurudi kwao ndio maana akatoroka. Mimi nimeamka mapema naenda chumbani kwake kumwamsha. Nakuta hayupo. Jana usiku sikumuona pia. Nahisi basi kama alitoroka alianza tangia jana jioni kwa sababu jana usiku sikumuona. Lakini sikutilia wasiwasi kwa sababu ni kawaida yake. Yaani sijui nikwambieje mama mdogo, ila ndo tabia yake. Yaani muda mwingine anaweza akaamua kaondoka hadi mimi nafikia muda wa kulala hajarudi. Kwa hiyo nikajua kwamba basi ndio hivyo, alikuwa anajiona amekuwa. Kwa hiyo hata jana usiku nilipoenda hadi kulala sikumuona ndani, nikachukulia kawaida, nikajua muda wote atarudi, labda ameenda kuaga rafiki zake hivyo tu basi. Kwa sasa mimi nikaingia zangu ndani kulala. Naamka ili nimwamshe ajiandae kwa ajili ya safari, ndo nakuta hayupo.
Safi sana mwanangu Kipesile. Yaani umenifurahisha sana. Na kuona kama Ursula wa karne ya 21.
Urusula ndo nini hicho mama?
Kipesile, Ursula ni mmoja wa wachawi na mpiga ramli tishio kuwahi kutokea hapa duniani. Aliishi miaka ya nyuma sana karne ya 16, na wengine wanamfahamu kama Mother Shipton. Alikuwa hatari sana Kipesile huyu mama. Baada ya kusoma habari zake nilimpenda sana na nilitamani kama niwe mimi, lakini baada ya kukuzaa wewe nilihamishia matamanio yangu kwako, na ndio maana nakutamani mpaka leo wewe uwe Urusura wa karne ya 21.
Sijajua kama atakuwa, kwa sababu hata mama yake nampigia simu apokei. Apokei kabisa. Alafu kuna muda anakuwa hapatikani. Kwa hiyo sijajua nimekueje. Lakini mimi nimetoa taarifa polisi kama sehemu ya kujilinda pia. Tunaweza tukachukulia kwamba labda katoroka kaenda kwa mama yake, kumbe kuna kitu kibaya kimemkuta. Kwa hiyo ndio maana nikasema niende polisi moja kwa moja nitoe taarifa, afu ili tusaidiane kumtafuta. Kama atakuwa hajaenda kwao, basi polisi watatusaidia kumpata atakapokuwa popote. Sasa hilo wazo sijajua, ila ingependeza kama ungekuja. Ungekuja kwa sababu mimi na wasiwasi kabisa kama kaamua kutoroka basi atakuwa hajaenda kwao. Na atakuwa labda hapa mtaani anazurura tu. Kwa hiyo ungekuja nafikiri ingekuwa vizuri, kwa sababu ili polisi wakimpata wakamkamata, unisaidie wewe mama mdogo tu, wewe umsafirishe umpeleke hadi kijijini kwao, uhakikishe kwamba unamkabidhi katika mikono ya mama yake basi.
Na vipi kuhusu baba mdogo wako? Maana leo ndo siku ya safari.
Kwa kweli sijui, kwa sababu tangia jana nilivyoondoka nyumbani sijarudi tena.
Vipi tena?
Amekohoa.
Amekohoa? Inawezekanaje?
Unakatisha ndoto za watu, unavunja amani za watu. Kipesile oh kipesile, naleta maabara. Unatoa roho za watu, una huruma wala utu. Kipesile oh kipesile, nafanya maabara. Ona umri wako ni mdogo, ila anakuita kigogo. Ona umri wako ni mdogo, ila wanakuita kigogo. Oh la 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 la, Kipesile, we kipesile, kipesile, we kipesile.